Hiyo ni lazima mpitie kwa masomo kama ya siku ya leo, ambayo mimi nimeona kwamba tumepoteza hekima kwa mwanzilishi, kwa Mama Rebeka, kwangu, kwa mabishop, kwa senior bishop, kwa makuhani tumepoteza. Hata makuhani wenyewe hawajui wako wapi. Nataka turudishe hekima ile Mungu analizaa, anataka tumpe Mungu nafasi yake kama Mungu. Tuache Mungu aitwe Mungu. Na ndio unaona siku ile nililia, mkianza kuniingilia maneno ya ukuhani, maneno ya nimesema nataka ukuhani uende kwa vijiji. Makuhani wengine wanaanza kunipinga, wanasema watu watakufa. Na ni hawakuwa makuhani wakati wa Mama Rebeka, hawakuwa na hizi kanzu, hawakuwa makuhani wakati wa Baba Kimu. Na mimi nilipewa assignment ya kupanua Israeli. Kimu na Mama Rebeka hao ni kuanzisha. Na mimi kazi yangu na nyinyi ambao mnafanya chini yangu, kazi yetu ni kupanua na kuweka watu kwa msingi. Kwa hiyo lengo langu inafaa ndio liwe lengo lako. Na sasa mimi siwezi kurudi kufanya maneno ya kina Kiu. Niliwaambia nilijaribu kutetemesha, sio kutetemesha hata dakika 2. Nilichoka, mguu ilichoka. Nilikuwa nafikiria ukiwa pale kwa lazima utetemeke. Nilijaribu nikashinda. Nikaanza kuuliza Mungu ni kitu gani, Mungu akaniambia ile ilikuwa ya Kiu, yako inakuja. Bwana asifiwe. Sasa nyinyi na mimi tumepewa assignment ya kupanua Israeli. Bwana asifiwe. Maono yangu na maoni yangu ni yafaa yawe yako. Fungu la kumi liongezeke, Waisraeli waongezeke, msimamo wa imani uongezeke, mapato yaongezeke, tusomeshe watoto wetu. Wawe madaktari, wawe engineers, wawe nani, kila mahali. Jaribu upendavyo usomeshe mtoto.
Amen.
Hata kama sehemu ninaweza kuchukua mmoja nipeane pocket money sawa. Hata kama nikununulia mwiti moja mmoja kwa mwezi sawa. Angalia watoto wote wako kwa secondary school, kwa college, kwa primary, kwa assembly yako ni wangapi? Wamama watu wengine, wazee uchukue wengine, kwa sababu ni idara. Youth mwambie wewe mwezi huu utashughulikia. Watoto watakushughulikia. Na utaona watoto wanapenda kanisa kwa sababu uko pale in the community. You must be felt like one of the people in the community. Kanisa lako lisiwe tu hapo tu mjengo, acha watu wajue kwamba hili ni kanisa la Israeli, linasaidia watoto. Amen.
Amen.
Na sasa unatoka unaambia mama, wakati unaenda kwa visiting, tunaenda na wewe, mnagawana. Mtaona vile watoto watapenda Israeli. Wataanza kuja kwa Israeli. Ukienda kwa Israeli, kila assembly inasomesha, inasaidia mtoto mmoja. Hata kama wewe ulipi school fees, hii mwiti tu mmoja kununulia mtoto ambaye kwa shule boarding, ambaye anatoka kwa kijiji chako, assembly yako, itamfanya atafikiria miaka yote hawezi kutoka kwa Israeli. Amen.
Amen.
So have people in the ministry and let the ministry of the Lord be real. Realistic. Sitaki kuendelea kusema mambo mengi, lakini ningesema mambo mengi hapa, niko na mambo mengi, hata nilikuwa nataka kuambia vile the meaning ya respect kwa Kigiriki, lakini naona vile sasa nimechoka bure, sioni kama oxygen inaingia vizuri kabisa. Naona next time nikija ninawafundisha maneno ya Kigiriki inamaanisha namna gani. Kuna methali moja namalizia na nyinyi, lakini si ati nimemaliza mafunzo yangu. Wanasema the best respect is sweeter than honey. Umeandika hiyo? The best respect is sweeter than. Unajua ukiheshimu mtu na umtambue na umpe heshima zake, inashinda mtu ambaye amekupa asali. The best respect is sweeter than honey. Semeni hivyo.
The best respect is
Sema the best respect is sweeter than honey.
The best respect is sweeter than honey.
Tena,
The best respect is sweeter than honey.
tena,
The best respect is sweeter than honey.